Wa Kanisa Katoliki jimbo la Mombasa Martin Kivuva, viongozi hao wamesema kuwepo bila makamishna wa IEBC wa kutosha kutarudisha nchi nyuma, haswa wakati wa uchaguzi utakapofika. Viongozi hao aidha wamemtaka Rais William Ruto kutatua utata uliopo kati ya serikali na idara ya mahakama ili kuboresha utendakazi wa idara hizo mbili.
Ni jukumu la washikadau wanaohusika na hasa rais na wenzake na wale wanaohusiana na mambo ya kuteua na kutayarisha jambo hili. Bila IEBC tutajikuta tuko ukingoni wa karibu na uchaguzi, na hata kuna sasa sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji kufanyiwa uchaguzi, lakini jopo hili ambalo ni la kazi yake ndio hiyo IEBC, kama hawapo hatuwezi kuappoint commissioners. So tungependa kwamba ichukuliwe kama jambo dhati, jambo muhimu, jambo la kuwekwa maanani, ili kwamba tusije tukaponyoka tuingie katika hali ya vita ndani kwa ndani. Inawezekana kwa sababu ya kukosa wale referees, the right referees wakati kama uchaguzi. Swala la LGBTQ, nakumbuka vizuri sana rais mstaafu ambaye ametoka kwenye mamlaka, kabla hajaanza kuondoka tulimuuliza swala hili, akasema over my dead body, sikubali ngo, na nilisikia na masikio yangu. Baadaye tumeona pia rais huyu huyu aliye naye Ruto, His Excellency, akisema vile vile katika mikutano kadha wa kadha. Lakini kumbuka hili jambo halikuanza leo, limeanza wakati wa katiba yetu ikitayarishwa. It's very clear for us, especially in Africa. We are also kama maaskofu ambao tumekuwa katika mikutano, haya yametokezea na ni mfumo ambao si uiti wa kikwetu kwa kweli. So mambo yanaendelea, wajadiliane, lakini ni vizuri kutusimame imara.
Naam, mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele.